Jezi namba 1 pale, naomba upunge mkono kwa wale ambao hawakuona, hiyo ni jezi yetu ya nyumbani.
Asogee mbele kabisa.
Sogea mbele kidogo. Jamani, makofi kidogo, dada ni mzuri. Asante. Jezi yetu namba 2 ni jezi yetu ya ugenini. Hii ni nyeupe. Karibu. Punge mkono, makofi. Hiyo ni jezi yetu namba 2. Lakini pia jezi yetu namba 3 third kit ni ya orange na nyeusi. Hiyo hapo, makofi. Asante sana. Jezi yetu ya mwisho ni jezi yetu namba 4. Hii ni jezi black. Watu wengi wameipenda sana hii. Makofi na vigelegele kwa ajili ya jezi yetu.
Zima PenBet wamewekeza katika nchi nne, na kwa hapa Tanzania ni Dodoma FC peke yake katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo na hii ni kampuni kubwa sana la betting duniani. Kwa kama ulivyoona jezi yenyewe imetoka Uholanzi, haijakuja kwa barabara ya chini, sivyo? Wala haijakuja kwa mtumbwi, imekuja kwa Bombardier. Lakini la pili, kama walivyoongea wenzangu, jezi hii na kama inavyoonekana inamshawishi yeyote kuvaa. Rai kama hiyo ya kuvaa kwenye maofisi siku za mwisho wa wiki ni rai ambayo inapokelewa kabisa na inaweza ikafanyika.
Rai yangu ni kuwaomba wananchi wa Dodoma tujitokeze kwa wingi, tuiunge mkono timu yetu. Safari hii tumesajili vizuri timu kama mlivyoona msimu uliopita, zile pasi fupi fupi, safari hii tumezidisha mara 10, na uwanja wetu wa Jamhuri hapo hatoki mtu, hatumwangalii mtu usoni. Kwa ni sehemu ya machinjio kuanzia kesho. Niwaombe wananchi wa Dodoma mjitokeze kwa wingi sana kuunga mkono timu yetu ya Dodoma Jiji. Na tumepanga safari hii ni kwamba hakuna timu yoyote itakayokuja hapa ikatuzidi mashabiki, tutagawana nusu kwa nusu, ndio kauli mbiu yetu safari.
Kampuni ya PenBet kwa msimu huu wa kwanza ndiyo itakayogharamia vifaa mbalimbali vya wachezaji vitakavyotumika katika mazoezi na mechi. Mtengenezaji na msambazaji wa vifaa hivyo ni kampuni ya Masita. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, klabu yetu imekuwa ikionyesha mwanga wa mafanikio kila uchao na tumekuwa tukijipanga kufanya vizuri zaidi kwa siku za usoni. Ushirikiano huu utakuwa na manufaa kwetu, kwani tunaamini kuwa vifaa hivyo vitaongeza tija na ufanisi mkubwa kwa wachezaji na kuifanya klabu kupiga hatua mbele.